Oh, ulipata pesa? Aya, sawa, wacha mtakuwa tu sawa, hakuna shida. Sawa sawa. Aya, umsalimie. Babe, eh?
Malenza, habari yako, umeshinda aje?
Usharudi? Nimeshinda poa. Eh, na umerudi mapema?
Eh.
Ni juu ya mvua.
Ah, kibarua, nyumba yenye tulikuwa tunamaliza simewekwa X.
Oh.
Inabomolewa. Sasa tutajenga nini?
Eh, ya wana si huyo landlord ameenda Sara.
Serikali imebomoa. Nimekuja tu nataka kuenda hapo kwa nini? Kubet.
Unataka kubet?
Si kubet ya kubeta, kubet kufieka ya kubeto.
Eh, ninge Oh, umepewa kazi ya ku
Tumepata ingine tunaenda kufieka huko nini? City Stadium.
Oh, mmelipwa.
Tumelipwa tufieke.
Ah, kazi ni kazi. Kazi ni kazi.
Kazi naye ni kazi, hata hiyo kukaa yako ya lezi ni kazi kubwa kabisa.
Ah, si mimi leo ndo sijapata tu kazi ya kufua yawa. Si hata jana nilienda.
Sasa
Na hii kitu unajua venye
sasa wachana na hiyo kitu. Ni uliuguza hii kiatu.
aje?
Sasa nikuulize, pesa niliweka kwa hii kiatu iko?
Oh, pesa nani brother yangu alinipigia, alikuwa na shida.
Brother yako alikupigia shida gani?
Alikuwa amekwama,
The big question tonight, pesa yenye niliweka kwa hii kiatu nikaweka hapa shilingi 1500 iko wapi? Ndio swali. Wachana na brother yako.
Yawa. Alikuwa amekwama ndo akanipigia kama naweza msaidia ndo nikatafuta.
Anakwama brother yako siku hizi ako na mwili ya gama, anakwama wapi? Ako na ni gama ama ni sellotape.
Hapana. Bibi yake alikuwa hospitali, alikuwa anazaa ndo hakuwa na
Hiyo usiniletee ujinga kama hizo. Haukuolewa hapa mapindugu zako wazae wasika mimba ati ndio ni. Na wacha 1500 mbele na nyuma.
na sasa si hiyo pesa imekaa hapo how many years?
Hiyo ni mbele ya nyuma, hata sasa hii kitu itufanye hapa kwa nyumba ni ya mimi na wewe.
Yawa, sasa wewe huwezi saidia mtu akikwama yawa.
Nasaidia mtu gani? Si unasaidia kama uko nayo. Niko nayo. Niko nayo.
Si ilikuwa ndo maana nilimsaidia.
Ilikuwa mbona unatoa pesa yangu kwa visitoks?
Alikuwa analia hata
Sipendi hiyo ujinga, enda upigia huyo ndugu yako. Mimi sikumpatia apate nini. Hii baridi unazika mimba na una pesa. Anazika mimba na ako jobless.
alikuwa nazaa na amezaa na CS. Sasa ningemsaidia aje yawa?
Hata zae na OCPD, wacha CS, OCPD ama Minister of Road. Azae na CS ama OCPD ama minister, sitaki kujua. CS si ni watu wanafanya kwa serikali.
Nitaenda nifue nikuletee hiyo pesa.
Endo leta hiyo pesa nataka kutumia.
Sasa nitaileta saa ngapi? Saa hii nitaipata wapi yawa?
Mbona unachukua pesa nimeweka hapa alafu unaniambia, are you really normal?
Mimi yawa, sasa siwezi saidia watu wa kwetu.
Kwani hii kichwa yako hainanga brain kabisa?
Yawa,
Hiyo brain haina akili. Ama akili ndio haina brain. Yaani unipigie simu mpatie pesa ndio hii simu yako.
hata wewe juzi si sister yako alikupigia hapa ukamtumia pesa.
Sisa yangu alinipigia juu mimi ndio nimetafuta. Wewe ulitafuta. Umekaa hapo niweke pesa kwa socks alafu unapelekea brother yako.
Kama hutaki nitumie pesa zenye unakujanga nazo, weka kwa bank account.
Mabrother yako amekaa tu nde na kupatia mabibi mimba. Mde na kupatia mimba na anafanya kazi gani?
Brother anafanyanga kazi, alikwama tu, alikwama tu, si ni electrician.
Alikwama wapi? Electrician gani? Mwenye
Baba brother yangu si anajenga nyumba za tiles, si anajenga nyumba za tiles.
Sasa tile na electrician hujui kizungu na umekazana electrician. Tiles na electrician. Kuna stylist na electrician. Mtu anaweka tiles ni stylist.
Anajenga anajenga na tiles mpaka aweke stima, si ndio nakuambia?
Hakuna kitu kama tile na stima haijaingia. Hakuna kitu tuna discuss. Siko college uniambie ati style na stima. Nipatie pesa yangu, mimi sipendi hiyo mchezo.
Kwani unataka kufanya hiyo pesa nini?
Na kuna kitu important.
Kitu important gani?
Kuna kitu important.
Si ile ilikuwa emergency 911 na wakanipigia yawa.
Hakuna 911 siangapigia polisi. 911 siangapigia polisi.
Sasa polisi inaokoa watu wenye wako kwa hospitali.
Wacha kuniletea mdomo bwana.
Polisi siku hizi inaokoa watu wenye wako kwa hospitali.
Watu wako sahihi ni unaweka pesa for emergency. Hizi nyumba zetu zinaweza kuja nini nimewekwa X.
Ndo nimekuambia kesho nitaenda nifue nirudi anze kurudisha.
Hujui utaenda kuhamia wapi.
3 days nitakuwa nimeirudisha.
Unachukua pesa yangu hapa nimeweka hapo unapatia brother yako. Brother yako mwenye ako na kichwa ngumu hata nikimwambanga hata shilingi 100 ananga.
Hey, pia wewe unaombanga. Yawa.
Nitumie pesa, wacha kucheka ovyo ovyo hapa. Unadhani your toothbrush ni hizo meno zako ni nini?
Nitampigia nitumie.
Nipigia nitumie pesa sahihi. Mimi sio ndugu yake.
Saa hii hawezi tuma, ndo nimetuma pesa saa hii saa hii tu.
Atume. Atume. Aende nini? Aende Pumwani daktari wa reverse. Nataka pesa yangu.
Pumwani iko ushago yawa. Si brother yangu ako na bibi yake home.
Kila mahali hospitali yenye wanawake wanazaa wote ikuwe hata uzago inaitwa Pumwani kwa Kiswahili. Kama hujui kitu hujui.
Hey.
Sasa unacheka nini?
Ya, wacha nione.
Pumwani ni mahali watu wanazaa kama huku soma tafsihi.
Nimesikia yawa, nimeelewa watu wa Kiswahili.
Tafsihi. Mtumie pesa yangu, nataka pesa sahihi.
Saa hii siwezi toa.
Na it is not a joking matter. I want my money. I want my money.
Yawa siwezi. Hey.
I want my money.
Yawa, si hata wewe unanikopeshanga pesa hii.
Mimi sikuzaliwa na kukopesanga pesa wapi? Na kukopesa pesa yangu.
Sina kukopeshanga pesa hapa.
Nataka pesa yangu. I don't give a damn. Sipatiangi them anything. I don't give a damn. I want my money.
Pesa ni
Tugia ndugu yako anitumie pesa yangu.
nitakupea on Friday yawa.
Hakuna kitu kama hiyo. Auze hata TV. Unasaidia mwenye anaishi kwa block.
Bradangu hawezi uza TV.
Kiherehere ya kuenda kwa nyumba ya block na muna namna. Mi naishi kwa mabati, pesa yangu hii ndio wanataka kuchukua.
Aja
Niliwatuma Umoja. Oh, unaenda Umoja na
yawa. Bradangu anaishi nyumbani yawa, si huyo mwenye unafikiria. Bradangu anaishi, si anaishi nyumbani.
kwani anaishi nyumbani? Mtu anaishi nyumbani ndio unaibia pesa, mtu hata hana shughuli ya kulipa rent.
Sijaiba yawa, pesa ikiwa kwa
Mtu alipi hata rent. Hospitali za nyumbani si ni kuzaa bure.
amezaa na CS, huwezi mzaa bure.
CS nani alimepeleka na kuna mikunga nyumbani? Wale wanawa mama wenye wanatoa salisa watu.
Mtoto alikuwa mkubwa angetoka yawa.
Hakuna. Mbona alizika mimba ya mtoto mkubwa? Si angezika ya mtoto. Sasa tumia pesa yangu. Pigia mama yako auze mbuzi yenye nililipa.
Wangekuwa na mbuzi wangelipa wamsaidie nayo.
Hawana na mbuzi nililipa mahari.
Mbuzi si ilikufa, ile mbuzi si ilikufa.
Mtoto yake imesha grow. Waluze unitumie pesa. I want my money. Do the do before the do does. Ama umfuate.
Si relax tu, alafu nikienda nitaenda nifue nikuletee hiyo pesa yawa.
Chukua kwa jahazi. Wacha kufua kufua yenye unalipwa 300 inalipa pesa yangu.
Nalipwanga 500 after 3 days nitakuletea hiyo pesa yako.
I want my money, please.
Yawa, si relax.
That's the only thing. I want my money. Sitaki hiyo michezo yako.
Wacha niende nione kama Mama Njeri anaweza nikopesha.
Enda ukope pesa, nataka pesa yangu. Nataka kufanya nayo nini? Nimeweka pesa for emergency alafu una nini? Nataka pesa yangu. Enda utafute.
Sasa uweke pesa kwa emergency na si ndio hiyo emergency imetokea.
Nataka pesa yangu. Hiyo that's the only language.
Pesa ilikuwa ya emergency, emergency ndio hiyo imetokea.
Swali sanifu.
Ndio
Kiswahili sanifu natarajia pesa yangu. Nitarajia.
nitakupea, nitarudisha on Friday.
Enda utafute, nataka kutumia kitu hata mi pia nataka kufanya kitu. Nataka pesa leo.
Yaani kuta hujalipwa leo.
Nilikwambia vitu zangu mahali umeacha wachana nayo hapo.
Kwani leo hujalipwa? Hiyo 1500 ndio lazima juu chini.
Nipatie pesa yangu. I want my money. Enda unitafutie pesa yangu.
Acha nipigie mama.
Nisirudi hapo kama hujanipatia pesa. I tell you for free.
Napigia Mama Njeri.
I'm telling you for free. Nikuja hapo hujanipatia pesa. I tell you for free.